Wapenzi wa bunge, design fulani kama Zari the Boss Lady ameamua kufunguka kuhusiana na ule ugumu ambao alikuwa akiupitia kwenye maisha yake kwa sababu ya kuchekwa tu, kwa sababu ya kuwa na mapungufu fulani fulani kwenye mwili wake. Na of course tumekuwa tukiona mara nyingi sana Zari anapoambiwa na kasoro fulani huwa anafanya juu chini na kwenda kuirekebisha ile kasoro na vitu kama hizo kozi. Wakati amekuja Tanzania kwa mara ya kwanza na kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kikimfanya Zari akose raha ni kule kutokucheka kwa raha, kozi alikuwa akipata insult za kutosha tu kutoka kwa watu wakimwambia kabisa anacheka vibaya, meno yamepangika vibaya kwenye midomo yake. Lakini design fulani Zari kama alikuwa akiumizwa sana na hicho kitu, na akaamua kuchukua action na kwenda kutengeneza meno yake yakawa vizuri, na kwa hivi sasa Zari anacheka vyovyote vile ambavyo anajisikia. Na jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuelezea furaha alionayo baada ya yeye finally kucheka bila kuogopa. Na alichokifanya Zari, aliposti picha yake moja hivi akiwa anacheka, na baada ya kuiposti hiyo picha akaweza kuiambatanisha na caption fulani hivi ambayo ilikuwa inasema: hapo zamani niliambiwa nacheka kama mzee, mara sina smile nzuri na vitu kama hizo, lakini nikaamua kuchukua action na kuanza kuvaa braces zangu ambazo nilizivaa kwa miaka 3 iliyopita, na ilionekana kama nitavaa milele, lakini yote ilikuwa ni katika kutimiza ndoto yangu. Hapa darasa ni kwamba hakuna kuchelewa katika kuhakikisha unafanikisha kile ambacho ulikuwa umekiota, na hakuna kuchelewa kutimiza ndoto yako yoyote ile ambayo umewahi kuipata, hata kama utatimiza ndoto yako ukiwa na miaka 65 ama zaidi. Na hakuna kitu ambacho nilikuwa siwezi kuwaonyesha watu kwenye jamii ama familia kuhusiana na vitu ambavyo watu walikuwa wakivisema kwenye mitandao ya kijamii. Katika maisha yangu nilikuwa natamani sana kuwa na kila kitu ambacho nilikuwa nakitaka, lakini Mwenyezi Mungu alinisaidia nikawa mvumilivu, na finally kwa hivi sasa ninasikia raha na furaha na ninacheka muda wote ninavyojisikia. Hapa ni kuwatakia nyinyi wapenzi wangu wiki njema na ambayo itawazalishia matunda ya kila kitu ambacho mnakiomba. Hakuna kuchelewa katika kufanikisha ndoto zako, pambania ndoto zako. Hayo ni maneno ya Zari akijaribu kuwaambia mashabiki zake vile ambavyo alipitia ugumu kwa sababu ya kutokupenda kucheka tu, kwa sababu watu walikuwa wakicheka ile smile yake, na akaamua kuchukua action, na of course action yake imemsaidia kwa sababu kwa hivi sasa anacheka atakavyo. Kayasema haya yote Bibi Zari kupitia ukurasa wake wa Instagram akijaribu kuwa inspire watu wengi sana ambao wengi wamekuwa na weakness ya kushindwa kujali vitu vyao baadhi ambavyo vimekuwa vikiwatokea kwenye maisha yao. Yapo mengi sana, haya ni baadhi tu. Na Zari ni kawaida yake kurekebisha sehemu ambayo watu wanamwambia ana mapungufu. Amekuwa akifanya hivyo mara zote, na yote ni katika kuwaprove watu kwamba she can do anything, hakuna wa kumzuia. Stiki na sisi utafahamu mambo mengi sana kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupata taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia, utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.